Iyalama papedeke kirorikoni kituro.
Asante sana.
Kirorikoni kituro.
Asanteni sana. Asante sana. Busia hoye! Busia hoye! Wacha nione wanachama wa chungwa kwa kofia, kwa hewa. Wa, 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 wa. Busia, nyinyi ni shujaa. Nyinyi ndio shujaa wa chama cha chungwa katika taifa la Kenya. Party leader wetu Daktari Senator Oburu Oginga, youth leader, Gen Z, Owaga Kinyi, Owaga Diambo. Huyu ni kijana slope zaidi. Na mimi nasikia wengine wanasema party leader wetu ati ni mzee, wamjaribu. Wamfanye nini? Wamjaribu. Ndio wajue tuko na youth leader. Governor wetu wa Busia County, Governor Paul Nyongesa Otuoma, ambaye ndiye mwenyeji wetu hapa siku ya leo. Deputy Party Leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa Simba Arati. Governor wa Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa. Governor wa Vihiga, Mheshimiwa Wilbur Ottichilo. Our MP who is the host, Mheshimiwa Oku Kaunya. Mama wa nguvu ambaye ndiye Deputy Secretary General wa chama cha ODM na Mama County wa Busia, Catherine Omanyo. Our Executive Director wa chama cha ODM, Oduor Ong'wen. Wabunge wetu ambao wametoka kila mahali hapa Kenya, ma MCA, Deputy Governor wa hapa Busia County, Mheshimiwa Arthur rafiki yangu, na wanachungwa wote. Sisi leo tumekuja hapa kwa zile ajenda ambazo mmeelezewa. Ajenda ya kwanza ni kulinda ground. Abandu ba Busia mulembe, mulembe bosi, mulembe handi, mulembe sua, yoga, yoga. Tumekuja kwa ajenda ya kulinda ground ya ODM, kusimamisha chama na kuamsha chama. Na party leader alisema tukuje mashinani kwa sababu chama cha ODM tunasema ndio kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, kutoka Vanga huko Kwale mpaka Todonyang huko Turkana, kutoka Tana River mpaka hapa Busia, mpaka Nyatike Wuothorumo na Mageta Island. Hiyo ni chama cha ODM. Kwa hivyo tukilinda chama chetu, tukichunge, tuhakikishe ya kwamba ground iko sawa, hakuna njia hatuwezi tembea, hakuna mlima hatuwezi panda, hakuna mlango hatuwezi fungua, hakuna ukuta hatuwezi bomoa, tukilinda hii chama chetu. Na party leader anajua wa kulinda chama si sisi. Sisi ni viongozi wa kitaifa, wa kulinda chama ni nyinyi. Nyinyi watu wa ground ndio wa kulinda chama. Na mimi nakubaliana na wao ambao wamesema, na nyinyi mkilinda ground, na sisi kama viongozi tuwalinde, tuwachunge, tuhakikishe ya kwamba nyinyi pia mmeshikiliwa. Kwa muda mrefu watu wanachunga chama ground, lakini ikifika wakati wa nomination na mambo mengine wanasema leta makaratasi ya masomo. Lakini wakati unalinda ground hakuna mtu anauliza makaratasi ya masomo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kama wenyekiti wa kitaifa wa chama, nyinyi mkilinda ground na nyinyi viongozi watawalinda. Uwe na makaratasi usiwe na makaratasi. Kina mama hoye! Vijana power! Wazee hoye! Mimi nataka nimshukuru sana Governor Otuoma kwa kulinda ground hapa Busia.
Kwa kusimamia chama hapa Busia na kwa kuhakikisha ya kwamba chama inaendelea wapi mbele. Mheshimiwa Otuoma, asante sana. Asante kwa kushikilia chama, asante kwa kusimama na wanachama. Na nimshukuru pia Mheshimiwa Oku Kaunya kwa sababu ametukaribisha hapa Teso North siku ya leo na ameshikilia chama hapa. Na nimshukuru Mheshimiwa Catherine Omanyo, mama wa county, pia kwa kushikilia chama hapa nyumbani. Na huyu Mheshimiwa Oyula, unaona yeye anatembea tu polepole, lakini ni mzee ako na akili sana. Mimi ni rafiki yangu, tumefanya na yeye kazi pale bungeni. Hiyo ni ajenda ya kwanza, linda ground. Jenga chama, shikilia chama. Hakuna vile tutashikilia chama kana hatuna kura na hatuna kipande. Mimi nimesikia mmemwambia party leader ati akienda kufanya negotiation afanye kwa maringo. Maringo yake itakuwa kura ngapi tuko nayo? Hiyo ndio itakuwa maringo. Watu wangapi wa ODM wako hapa Busia, wako Vihiga, wako Kakamega? Hiyo ndio maringo atakuwa nayo. Vijana power! Vijana ria! Vijana ra! Chude chude! Youth power! Nyinyi kijana mwenzako umuulize leo tukitoka hapa, vile ulikuwa unakimbia kwa hiyo rally, nionyeshe kipande yako na kura yako. Hiyo ndio vile tutalinda hii chama chetu. Ajenda yetu ya pili ni ile 10 point agenda. Kwa sababu sasa tuko ndani ya broad based government. Na hii broad based government baba aliweka sahihi tarehe 7 mwezi wa 3 2025. Aliweka pamoja na William Samoei Ruto. Na ile sahihi aliweka kwa ile 10 point agenda ambayo ilikuwa inazungumzia mambo ya inclusion, mambo ya vijana, mambo ya compensation, mambo hii yote ambayo inahusu Wakenya. Kwa hivyo tunapea mandate party leader wetu na chama mzima tuangazie zile mambo ambayo iko ndani ya 10 point agenda. Na ile jambo ya compensation ya vijana wetu ambao waliumia ama kuuawa wakati wa maandamano, tunataka sasa pesa huyu Mheshimiwa Atandi aweke kwa ile Kenya National Human Rights Commission. By February kwa supplementary budget aweke pesa. By March, April watu waanze kulipwa fidia wale ambao walikuwa wameumia katika zile post election violence. Mnakubaliana je? Tuko pamoja? Ajenda ya mwisho ni kuhusu ile Kilifi resolution. Sisi kama chama Central Management Committee tukiongozwa na party leader tuliketi pale Kilifi. Tukasema ya kwamba nia ya kuundwa kwa chama chochote ni kuchukua uongozi wa kitaifa, to capture power. The purpose of formation of any political party is to capture power. Na kwa sasa ukiangalia hii Kenya kuna mirengo miwili. Kuna mrengo hii ya broad based na kuna ile mrengo wengine wanasema mambo ya ukabila, mambo ya shareholding, mambo yale mengine. Sisi tulimwambia our party leader aendelee mbele kwa sababu hii ni 2026. Uchaguzi ni 2027. Hakuna wakati wa kutopoteza. Sisi tujitayarishe kama chama na tuzungumze na wale like-minded parties. Tukianza na UDA, tuingie pale kama chama cha nguvu, tutafute ile kitu kubwa. Ng'ombe akichinjwa lazima chama kikubwa itafute kitu nini kubwa. Ama nyinyi mnasemaje? Ama tuende tu hivi hivi tupewe chochote na turudi? Bas, party leader ako na ile our authority, na nyinyi pia nimeona mumesema hivyo, lakini mimi sitauliza hiyo swali. Mimi nataka kumuita speaker wa kaunti ya Busia aje hapa, yeye ndiye put the question, alafu afanye introduction ya MCAs ambao wako hapa kutoka Kenya nzima, alafu arudi aketi na tuendelee. Bwana Speaker, please put the question.
Hiyo kazi ni ngumu, governor, lakini tutajaribu. Party leader wetu Bwana Oburu, our governor, governor walioko hapa, viongozi wakiongozwa na chairman wa chama, watu wa Busia, ODM.
Mko tayari kweli? Mko chonjo kweli? Mmefurahia kuona wageni? Mko na hakika kweli? Sasa mambo tumeambiwa hapa na gavana wetu, chair lady wa ODM, ni mambo matatu. Retreat ya Mombasa, ya Kilifi being the agenda of the day. Retreat ya Kilifi ilisema kwamba party leader wetu aeke team yake